Ujumbe huu wa Harmonize unanikumbusha wimbo wao B2K, kundi ambalo lilitamba sana miaka kadhaa iliyopita likiongozwa na Omarion. Katika wimbo uitao Girlfriend, mwanzoni kabisa anasema I got everything in my life except a girlfriend, kwamba nina kila kitu, nimepata kila kitu katika maisha yangu kasoro tu mpenzi. Na hiki ndicho ambacho Harmonize anakililia kwa sababu ana kila kitu na sasa hivi akiishi katika jumba la kifahari, lakini hana mpenzi. Ameshare ujumbe huu Jumamosi hii kupitia Insta story akiwa ameelekeza katika ile swimming pool ama bwawa la kuogelea lililopo katika jumba lake na kuandika, I know my life is so beautiful, my house is so expensive, but I'm missing a woman I'm going to love all my life. Nimechoka being single. Sikuumbwa kuchezea wasichana, and my next love story lazima itafika kwenye ndoa na watoto. Akawa ameweka vidole hivi kupinga kwamba love story yake inayofuata mpya basi itampeleka katika ndoa na vile vile kufikia katika watoto. Lakini kwake ndoa sio kitu kipya kwa sababu aishawahi kuingia huko na Sara, lakini bahati mbaya ni kwamba ilivunjika na haikufikia kuwa na watoto. Ameishia kupata mtoto na msichana mwingine. Kwa sasa anaamini kabisa kwamba atakapompata mpendaye basi hatomchezea, na anasema kwamba hakuumbwa kuchezea wasichana. Ni kitu ambacho inaonekana kina msumbua sana sasa hivi. Na kupitia Insta story leo amekuwa kila bata akisikiliza nyimbo mbalimbali za zamani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiona hivi basi ujue kichwa kitakuwa kimechangamka kidogo na zile Hennessy au Jack Daniels ambao unaziona zipo katika vinywaji ambavyo unaviona katika Insta story, basi ndio maana anaanza kujisikia upweke huo. Ana wish sasa hivi angekuwa na msichana mzuri pale wakicheza wakimwagiana maji ya swimming pool hii ya kuvutia na vitu kama hivyo. Kila laheri Bwana Konde Boy katika kufanikisha kumpata the love of your life.